Taifa la Mungu, nina wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Karibu katika Upashanaji Media ama U Media. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukusi kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo umeisikia. Kama utakumbuka, Septemba 30 mwaka 2023, Baba Mtakatifu Francisco amewasimika makardinali wapya 21 ikiwa ni ishara ya umoja wa kanisa. Miongoni mwa makardinali waliosimikwa Septemba 30, 2023 ni pamoja na makardinali watatu kutoka bara la Afrika. Hakika wana bara la Afrika wanamwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa kwa kushuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu kwa kuwapata makardinali watatu. Makardinali hao ni pamoja na Askofu Mkuu Mwandamizi Protasi Rugambwa wa Jimbo Kuu la Tabora nchini Tanzania, Askofu Mkuu Stephen Ameyu Martin Mulla, Jimbo Kuu la Juba, Sudani ya Kusini, pamoja na Askofu Mkuu Stephen Brislin wa Jimbo Kuu la Cape Town, Afrika ya Kusini. Pamoja na makardinali hao, habari ambayo inaendelea kuchukua nafasi kubwa katika taarifa hizi ni pamoja na Padri Dri kutoka upadri hadi kardinali. Ni kwa namna gani? Basi endelea kufuatilia habari hii ili uweze kujua zaidi kuhusiana na taarifa hii. Lakini kwa leo ni kupitishe kuwafahamu vyema makardinali hawa watatu wa kutoka Afrika ya Kusini, kutoka Tanzania pamoja na kule Sudani ya Kusini. Na baada ya kuwafahamu hawa vyema makardinali hawa, basi tutakwenda kumfahamu Padre Luis Pascual Dri OFM Cap, muungamishi wa madhabahu ya mama yetu wa Pompei, Buenos Aires nchini Argentina, kutoka padri, nafasi ya upadri hadi nafasi ya ukardinali. Kwa namna gani? Basi stay online, endelea kujaza data zako ili uende kupata mengi kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu. Uteuzi wa makardinali wapya na hatimaye kusimikwa kwao ni changamoto kubwa inayowataka kujizatiti zaidi katika kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo Yesu kwa kuhakikisha kwamba imani inamwilishwa katika matendo daima, wakijielekeza zaidi katika huduma kwa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Makardinali wanaojitambulisha kwa mavazi mekundu wanaitwa kusadaka maisha yao kwa ajili ya Kristo na kanisa lake, tayari kuwashirikisha watu wa mataifa ile furaha ya Injili. Ni mwaliko wa huduma makini kwa watu wa Mungu. Jicho la kibaba linaloonyeshwa na Baba Mtakatifu Francisco kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii ni chachu ya matumaini na mapendo ambayo yanapaswa kutawala katika maisha ya watu. Makardinali kutoka Afrika ni Kardinali Protasi Rugambwa, askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu la Tabora nchini Tanzania. Kardinali Protasi Rugambwa alizaliwa Mei 31, 1960 huko Bunena, Bukoba nchini Tanzania. Akapata daraja takatifu ya upadri kutoka mikononi mwa Mtakatifu Yohane wa Pili alipotembelea Tanzania Septemba 2, 1990 na kuwa padri wa jimbo Katoliki Rulenge Ngara. Kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008 alifanya utume wake kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu mjini Vatican. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 18 Januari 2008 akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki Kigoma, na tarehe 26 Juni 2012 akateuliwa kuwa katibu mwambata wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na rais wa mashirika ya kipapa ya kimisionari, na wakati huo huo kumpandisha hadhi na kuwa ni askofu mkuu. Tarehe 9 Novemba 2017 Baba Mtakatifu Francisco akamteua kuwa katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu. Baada ya kuitumikia baraza kwa vipindi viwili na muda wake ulipogota ukomo kadiri ya katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretariat kuu Curia Romana na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Tarehe 13 Aprili 2023 Baba Mtakatifu akamteua Askofu Mkuu Protas Rugambwa kuwa askofu mkuu mwandamizi wenye haki ya kurithi Jimbo Kuu la Tabora, Tanzania. Kardinali Stephen Ameyu Martin Mulla wa Jimbo Kuu la Juba, Sudani ya Kusini, ambaye alizaliwa huko Alodu, Jimbo Katoliki la Toriti, Sudani Kusini, kunako tarehe 10 Januari 1964. Alijiunga na seminari ndogo ya Toriti kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1981 na baadaye akaendelea na seminari ya Wau tangu mwaka 1981 hadi mwaka 1983. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 21 Aprili 1991 akapewa daraja takatifu ya upadre katika Jimbo Katoliki la Toriti, Sudani ya Kusini. Tarehe 3 Januari 2019 Baba Mtakatifu Francisco akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Toriti, Sudani Kusini. Katika maisha ya utume wake amewahi kuwa jahalim na profesa na dekano wa seminari kuu ya Mtakatifu Paulo, Jimbo Kuu la Juba, Sudani ya Kusini. Kardinali Stephen Brislin, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Cape Town, Afrika ya Kusini, alizaliwa tarehe 24 Septemba mwaka 1956 huko Welkom. Baada ya masomo na majiundo yake ya kipadre, tarehe 19 Novemba mwaka 1983 akapewa daraja takatifu ya upadre kwa ajili ya Jimbo Katoliki la Kroonstad, Afrika ya Kusini. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 17 Oktoba 2006 akamteua kuwa ni askofu wa Jimbo Katoliki la Kroonstad na kuwekwa wakfu kuwa askofu tarehe 28 Januari 2007. Na ilipogota tarehe 18 Disemba 2009 Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu mkuu wa Cape Town, Kaapstad, Afrika ya Kusini, na tarehe 30 Septemba 2023 anasimikwa kuwa kardinali. Jimbo Kuu la Tabora, Jimbo Kuu la Juba pamoja na Jimbo Kuu la Cape Town, Kaapstad, Afrika ya Kusini. Kwa mara ya kwanza katika historia, majimbo haya makuu yamepata kardinali tayari kuwaongoza, kuwafundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Familia ya Mungu, ni matumaini yangu umefarijika kupata habari njema kuhusiana na kusimikwa kwa makardinali wapya 21, ikiwa ni ishara ya umoja wa kanisa, na miongoni mwao ni kutoka bara la Afrika, ambapo bara la Afrika limeshuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwimbia wimbo wa sifa kwa uteuzi wa mwandamizi askofu mkuu mwandamizi Protas Rugambwa wa Jimbo Kuu la Tabora nchini Tanzania, pamoja na Askofu Mkuu Stephen Ameyu Martin Mula kutoka jimbo kuu la Juba, Sudani ya Kusini, pamoja na Askofu Mkuu Stephen Brislin wa jimbo kuu la Cape Town, Afrika ya Kusini. Niendelee kukushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka upo nami Hankotomo Mpanji, mpashanaji wako, na usikose kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu pendwa ya Upashanaji Media, na makala inayofuata ni ya Padri Luis Pascual Dri of Cap, muungamishi wa madhabahu ya mama yetu wa Pompei, Buenos Aires nchini Argentina, kutoka upadre hadi ukardinali. Kwa leo sina la ziada. Asante na kwaheri.